Leo kwenye mtandao wa Instagram kuna posti ambayo Wema Sepetu ameposti, ni picture, na hiyo picha inamuonesha yeye pamoja na Aunt Ezekiel kwenye msiba wa Patrick ambao upo Mwananyamala. Na hiyo picha imeleta utata mkubwa sana kutokana na zile comment ambazo tumezipitia, comment moja baada ya nyingine. Okay, na utata wa kwanza unaanza na Wema Sepetu kuhudhuria kwenye msiba wa Patrick, mtoto wa MunaLove pamoja na Peter. Kwenye mtandao wa Instagram watu wengi walikuwa wanalalamika na kusema kwamba Wema Sepetu ni kati ya celebs ambao hawahudhuriagi kwenye misiba mbalimbali. Mwezi wa tatu tulikuwa tuna msiba wa Agnes Masogange na Wema Sepetu hakuhudhuria kwenye msiba ule, lakini tuliona mastaa wengi wakina Diamond, wakina Alikiba walihudhuria kwenye ule msiba, lakini Wema Sepetu hakuhudhuria. Kwenye msiba wa Sam wa Ukweli, Wema Sepetu alikuwa anaumwa, hakupata nafasi ya kuhudhuria. Lakini watu wengi wanampongeza Wema Sepetu baada ya kuhudhuria kwenye msiba wa MunaLove. Huo ni utata wa kwanza ambao umeibuka kwenye hiyo picha ya ambayo Wema Sepetu amepost kwenye Instagram na kumpongeza sana kusema Wema Sepetu umefanya jambo zuri sana kuhudhuria kwenye msiba wa Patrick. Okay, na utata wa pili ambao umegundulika kwenye comments za mashabiki kutokana na hiyo picha ambayo Wema Sepetu aliposti ni pamoja na comment ambazo zinampongeza Aunt Ezekiel kubadilisha dera. Kwenye misiba mingi watu wanasema kwamba Aunt Ezekiel ameshazoea kuvaa lile lile dera na kurudia kwenye msiba na msiba. Lakini huu msiba ni tofauti kidogo. Aunt Ezekiel amevaa dera jingine, ni rangi nyeupe na sio kama lile lile ambalo limezoeleka Aunt Ezekiel kuvaa kwenye misiba mbalimbali. Na si vizuri kuposti picha za msibani haswa kwenye pozi kama hile hapo ambalo Wema Sepetu alikuwa na Aunt Ezekiel, ikiashiria kabisa walikuwa wanateta mtu fulani. Hivyo basi mashabiki wa Wema Sepetu pamoja na Aunt Ezekiel wamesema amekosea sana kuposti picha kama hiyo, kwani atajitafutia maneno mengi kutoka kwa haters na watu ambao wataguswa na hiyo picha. Asante sana, utatupia hapo chini comment, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele, basi uwe wa kwanza kupata stori za kila siku kutoka Hot Chamber TV.